Jamani, yani leo hii kuna kitu ambacho kilichonistaajabisha. Yani nimestajabishwa sana ambacho sijawahi sikia wala kukipokea wala kukijua. Jamani, tulikuwa tunatazamia kwamba mchele ni wa kutumia tu kwa upande wa chakula. Lakini sasa kumbe ndani ya mchele huo kuna manufaa mazuri zaidi ambayo kweli yamenishangaza. Kumbe mchele huu una manufaa pia hata kwa sabuni, kwa matumizi ya kufua. Sasa mimi kweli pale kile kitu nimejifunza kwa siku ya leo ambacho sikutegemea kabisa kukijua na kukisikia, lakini leo hii nimekisikia. Yani nafurahi kwa sababu hilo ni jambo ambalo ni la ajabu kwangu. Mchele kumbe ni sabuni ya kutumia. Ikabidi ni shangae. Mshangao kwanza mkubwa. Yani mimi naahidi kuwa na kwenda kufanya, yani kutengeneza kiwanda pale nyumbani kwangu. Nianze kutengeneza sabuni ya kipande kwa kutumia unga wa mchele. Inawezekana jamani, inawezekana.
Jina langu mimi naitwa Abel Elias Katumbo, ni mwenyeji wa hapa hapa mjini Mpanda, sehemu moja inaitwa Misunkumilo. Sabuni ya mchele ni sabuni moja ambayo inayopatikana kwa urahisi zaidi, maadamu vifaa vyote vipo, mchele unapatikana kiurahisi na vifaa vingine pia vinapatikana kiurahisi zaidi. Kwa mfano rovela inapatikana, majani ya mwembe yanapatikana. Sasa ni vitu ambavyo vipo wala havileti shida. Basi mimi nimeifurahia kwa kweli kwa ujumla kwamba unaweza ukahangaika kutafuta wapi upate sabuni au upate pesa, lakini kupitia vifaa ambavyo unavyo vimekuzunguka tayari ile ni pesa. Hapa na sikujua hicho. Kile ambacho nilichonufaika nacho ni kwamba sasa ninaweza nikapata kumbe pesa kwa njia rahisi sana ya kutengeneza hii sabuni, ikanipatia pesa pia na mimi mwenyewe kupunguza matumizi ya ununuzi wa sabuni nyumbani. Nitatumia kama sabuni ambayo itakayoweza kunisaidia kufulia nguo na matumizi mengine pia.
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Benjamin Chahe, natokea Iringa, chuo cha Mkwawa VTC. Ni mwalimu pia wa mafunzo ya uchumi na ujasiriamali. Leo ni siku yetu ya pili, tunaendelea na mafunzo yetu yanayohusiana na ujasiriamali hapa Mpanda, ukumbi wa CCM wilaya. Na leo tulijifunza masuala ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, na moja ya masomo ambayo tumejifunza ni utengenezaji wa sabuni ya mchele. Ni somo ambalo tumejifunza. Lengo la hili somo moja ni kutengeneza sabuni kama sabuni ya mchele ambayo inatumika pia kwa matumizi. Unaweza ukafulia, unaweza ukaogea, unaweza ukaoshea vyombo. Lakini kwa nini sabuni ya mchele? Ni sabuni pekee ambayo imekuwa tiba kwa watu wenye changamoto ya masuala ya ngozi. Ngozi inamaanisha miwasho, lakini inawezekana kuna watu wana viupele upele. Hii sabuni ya mchele huwa inatumika pia kuondoa hivyo viupele upele na kuleta muonekano mzuri wa mwili au wa ngozi. Lakini pia tumefundisha sabuni ya mchele ukiangalia pia moja, mahitaji muhimu ambayo yanatengenezwa kwa kutumia sabuni ya mchele ni mahitaji ambayo yanapatikanika kirahisi pia kwa jamii ambazo tunaishi. Malighafi kubwa ya utengenezaji wa sabuni ya mchele ni mchele wenyewe, na ukizingatia kwa upande wa mkoa wa Katavi ni mkoa mojawapo ambao wanalima mpunga kwa wingi sana na kupata mchele kwa wingi sana. Sasa mwisho unaweza kukuta wanatumia mchele kwa ajili ya kuzalisha matumizi ya chakula, lakini pia walikuwa hawajui kwamba wanaweza wakatengeneza sabuni ambayo ikawasaidia pia kwa ajili ya afya pia pamoja na ngozi. Kwa sisi tumewafundisha hilo somo, lengo ni kwa ajili ya kutengeneza sabuni ambayo inakwenda kuwasaidia kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, lakini pia kwa ajili ya matumizi ya ngozi. Kesho pia tunaendelea na masomo yetu, utengenezaji wa sabuni ya ukwaju, utengenezaji wa sabuni ya asali, utengenezaji wa batiki, mambo ya vitafunwa. Kwa hiyo wewe ambaye haujachelewa, bado nafasi unayo kwa ajili ya kuja kupata haya machache, lakini pia tunao uwezo wa kukusaidia wa kupata hata haya mengine ambayo yamekukosa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.